Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu atubariki sana. Naomba niendelee, muda wetu umetukimbia sana. Ni siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka. Yaani kumbukumbu isipobadilisha, isipoleta matokeo mnapokumbuka, kumbukumbu hiyo haina kazi. Anaposema huu ndio mwili wangu na hii ndiyo damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, anatarajia kuna impact, kuna vitu vinatakiwa vitokee tunapokunywa damu na ule mkate. Sasa kama ile kumbukumbu isipoleta matokeo chanya, kumbukumbu haina nini? Kazi. Kimsingi tunapokumbuka tuone kama ni tukio la leo, tuone kama kuna kitu tunahitaji kitokee leo kwenye maisha yetu, tuone kuna vitu tunahitaji visababishwe leo kwenye maisha yetu. Na mimi ninatamani Mungu akasababishe vitu leo kwenye maisha yetu, ili tuone Yesu amefufuka leo, sio miaka 2000 iliyopita. Kwa leo tunahitaji kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nianze na Mathayo 27:62.
Maneno ya Mungu yanasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakisema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nianzie nyuma kidogo hapo panapoonyesha kulindwa kwa nini? Kwa kaburi. Kwa sababu moja ya sifa za kumzuia Yesu asifufuke ni pamoja na kulindwa kaburi, ili uongo wa jana, uongo tuliokuwa nao, kwa tafsiri nyepesi, hawa waliokuwa wanaongea maneno hawakumwamini Yesu wakati yuko hai. Kwa sababu anasema uongo utakaokuja sasa hivi utakuwa ni mkubwa kuliko uliotangulia. Kwa sababu hiyo hawakumwamini Yesu hata alipokuwa nini? Hai. Kwa hiyo wakapeleka walinzi, wakaenda kuomba kibali, wakapeleka sema mlilinde muwezavyo. Wakaweka lile jiwe, wakatia na muhuri, wakakesha wakilinda nini? Kaburi. Hoja ya msingi ya kulilinda kaburi, Yesu asije akafufuka. Kama Yesu anaweza kulindwa asifufuke, lazima uwe unageuza unaleta na upande wa pili kabla mimi sijafika upande wa ngapi? Wa pili. Hawa watu wamejipanga, hawaamini juu ya Injili. Sio kwamba watu wamekufa, hata leo tunao, hawaamini juu ya Injili. Wakasimama kulinda kaburi kuhakikisha Yesu asije kahubiri, kwa sababu jana alitusumbua. Ili kufuta Injili hii, lazima tulinde kaburi kwa namna iwayo yoyote. Na wakati wao wanatafuta mbinu ya kulinda, Mungu alikuwa anatafuta mbinu ya mashahidi wa kujua alifufuka. Jambo lolote linahitaji mashahidi wawili mpaka wangapi? Watatu. Kwa hiyo naamini kulikuwa na mashahidi wa kutosha wanaothibitisha kwamba Yesu alifufuka. Vitu vingi ukisoma kwenye Biblia vinavyozungumza Yesu alifufuka, automatically walioshuhudia ni walinzi wa kaburi, wala si akina Martha. Si kama mnanielewa. Wale walifika wana kaburi liko wazi, lakini hawa walinzi walikutana na kizaazaa. Kile kizaazaa walienda kusimulia mtaani, kueleza matokeo yaliyotokea, lakini ulinzi wao uligonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna vitu shetani huwa anahakikisha hautoki. Tunaenda pamoja kanisa? Kwa hiyo wao pambana kuhakikisha Yesu hafufuki. Lakini kabla sijaenda mbali, Naomba nikasome kitabu cha Mathayo 28:1-4. Nafikiri tutajikita hapo.
Maneno ya Mungu yanasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana walishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati kuna pambazuka, si ndivyo Biblia imesema? Wakati kuna pambazuka kuna tukio lilitokea. Na mimi nataka nikuonyeshe kuna majira ya wewe ya kupambazuka. Wakati kuna pambazuka kuna kizaazaa kilitokea kwenye lile kaburi. Yesu alilinda usiku kucha, alisubiri kupambazuke. Sikiliza, kuna majira ya giza kuisha, lazima kutakucha. Na wakati kukicha lazima utatoka, hata kama walitaka usitoke. Walijaribu kulinda usitoke mahali ulikuwa umelinda, ni kwa sababu walilinda ilikuwa ni usiku. Walijaribu kuzuia wokovu wako kwa sababu ilikuwa nini? Ni usiku. Watazuia kwa sababu ni usiku, lakini wakati utakapokuwa ukipambazuka ni lazima utatoka kwa hilo kaburi, kwa sababu kuna malaika watakuja kukusaidia. Ni wakati jua litachomoza na ni majira ya wewe kutoka. Kuna mahali umesimama kihuduma na kuna mahali unaomba hautoki, na haya ni majira yako ya kupambazuka. Na kutakapopambazuka kaburi litaondoka jiwe, na hilo jiwe linasubiri kupambazuke. Kulipoanza kupambazuka, malaika wa Bwana walishukia ile kaburi, na ghafla kaburi liliachia mdomo, kwa sababu kuna pambazuka. Giza litakimbia kwa sababu nuru inakuja. Giza litastahimili nuru tena. Kuna mahali unaomba na usichoke, na ni kwa sababu Yesu alikaa kwenye kaburi na hakuchoka. Na ilipofika siku ya tatu, nasema kulipoanza kupambazuka, Yesu alitoka kwenye hiyo kaburi. Kuna majira ya siku ya tatu kwako, lazima utatoka kwenye hiyo kaburi. Biblia inaniambia wakati kuna pambazuka, yule Mariamu wakawa wanaenda kule kaburi, na bahati mbaya yule mmojawapo ni yule aliyetolewa mapepo saba, ni miongoni mwa wale waliokuwa wanakwenda kule kaburini. Wakati wanaenda kule kaburini, kuna tukio lilikuwa limeshatokea kule kaburini, na wao walikuwa wanawaza ni nani atatuondolea lile jiwe, na wanawaza lile jiwe ni kubwa sana. Walikuwa hawawazi kwamba kuna walinzi, walikuwa wanawaza namna ya kuliondoa jiwe. Ninasema haijalishi kuna mapepo yamesimama kwenye hiyo biashara, haijalishi kuna majini yamesimama kwenye hiyo huduma yasizuie, lakini kuna siku ya tatu lazima utainuka na kufufuka, kwa sababu kila jaribu lilipokuja kuna mlango liliingilia, na itakapofika siku ya tatu mlango wa kutokea utapatikana, na hilo jaribu litatoka kwa hiyo mlango. Kwa nini? Kwa sababu Jehova ataingilia kati. Wale walipokuwa wakiwaza jiwe linatokaje, najua kuna mahali na waza nitatokaje. Nataka nikuletee ujumbe wa leo ya kwamba usilie utatokaje na usiomboleze utatokaje. Mtazama aliyeangikwa msalabani, lazima siku ya tatu utatoka. Sijauliza wale walinzi walikuwa na bunduki au walikuwa na mishale, kwamba usiku wa manane Petro atakapokuwa kija na wenzake tutamtandika mishale na yeye tutamuua.
Wakasahau kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, nikwambie kitu kimoja. Shetani ana madaraja matatu ya kukuzuia. Anaweza kakuvuruga, anaweza kasimama mbele yako akakuzuia usipite, anaweza kaongeza mbinu nyingine ya tatu, lakini kuna majira ya kutoka yakifika, haijalishi amesimama shetani mwenyewe, haijalishi amesimama mganga, haijalishi amesimama mchawi, haijalishi amesimama agenti, lazima utatoka. Haleluya. Kinachotukwamisha tunakata tamaa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Milango ya gereza itaachia tu, sio muda. Mwambie Bwana, najua sijapata mtoto, ni mwaka wa 7, lakini najua kutakapokuwa kuna pambazuka, najua mimba itakuja kwenye tumbo langu. Kutakapokuwa kuna pambazuka, baraka zitanijia kinguvu. Sikiliza, subiri kupambazuke, usiwe na haraka usiku wa manane, kuna majira yatatokea. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Kuna vitu vya kutamani ubadilishwe, na ndio maana nimesema leo ni siku ya kubadilishwa. Sikilize, kwa nini nimesema ni siku ya kubadilishwa? Kwa sababu wakati Yesu alipokuwa akitoka kabrini, kuna watu walibaki kabrini, na kuna watu Yesu alipokuwa akitoka kabrini na anaacha sanda na leso, kuna watu walitoka na sanda na leso kwenye kaburi. Na tunao ndani ya kanisa, ukiwaangalia wameokoka, lakini wanatembea na sanda, wanatembea na leso. Oh, kama umeokoka, kama umetoka kabrini, uanze kukata sanda na uanze kutoka kwa hiyo kaburi. Andarabasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Yesu akatoka kaburini, na wale walipokuja kuta Yesu ametoka wapi? Kaburini. Wakakuta hayumo tena kaburini, lakini wakakuta kuna sanda mle kaburini, alafu wakakuta kuna leso mle kaburini, lakini Yesu hayumo mle kaburini. Na ile leso yakuta kama imezongwa zongwa, ni kama alikuwa anapambana kuitoa ile leso. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, inawezekana umeokoka vizuri, lakini mimi natamani ukafufuke na Yesu leo kwa upya. Inawezekana umeokoka sana, lakini nataka ukafufuke na Yesu kwa upya. Na Mungu amenipa ujumbe huu wa kinabii kwako ili ukaondoe vitu vinavyokusumbua. Unaonekana ni mlokole lakini ni mpagani bado. Unaonekana unaabudu lakini kuna elementi za kipagani. Ni kwa sababu kuna leso litokanazo kwa kaburi na bado unatembea nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tuna watu ndani ya kanisa lakini wanatembea na Yesu, wanasema Yesu amefufuka, tumefufuka na Yesu. Biblia inasema tulikufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye. Lakini unapofufuka lazima uondoe sanda, lazima uondoe leso. Lakini inawezekana bado uko kaburini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tunahitaji Mungu akayabadilishe kwetu. Nia ya kuwepo hapa ni kwenda mbinguni, sio kumsikiliza anayehubiri au anayefundisha. Target yetu ni kujifunza ili siku moja tukaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujiulize maswali mawili yafuatayo. Je, leso na sanda nimevitoa nilipokuwa nafufuka? Ni maswali ya msingi. Jambo la pili, lazima ujiulize, je, umefufuka pamoja na Kristo? Kuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Kusherehekea Yesu amefufuka, amefufuka, na wewe usipofufuka na Kristo ni kama unachosherehekea ukielewi. Tunaelewana watoto wa Mungu? Lazima ujiulize, je, nimefufuka na Kristo? Je, sanda niliyokuwa nimefungwa nimeitoa? Kwa sababu ukisoma maandiko, alipokuwa anazikwa Yesu alifungwa sanda pamoja na leso. Lakini kumbuka Yesu alipokuwa anazikwa alikuwa hana mavazi. Vazi waligawana pale juu wakapigania na nini? Kula. Kwa hakuna panapotuambia huyo aliyekuwa anamzika alileta vazi akamvalisha ndo akachukua akamfunga sanda. Hakuna sentensi hiyo. Sentensi inasema aliviringisha kwenye sanda na leso akamfukia kwenye kaburi lake, full stop. Kwa hiyo kuna vazi jipya unatakiwa kuwa nalo pindi unapotoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize.
Unajua kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11 ule mstari wa 42 mpaka 44 unazungumza habari ya mtu mmoja aitwaye Lazaro aliyekuwa amefanya nini? Amekufa. Soma mara moja mtumishi wa Mungu hapo.
Maneno ya Mungu yanasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amin.
Yesu akasema liondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro toka huku nje. Baada ya kumaliza maombi, Biblia inasema Lazaro alitoka nje ya kaburi akiwa amefungwa sanda pamoja na leso mikononi na miguuni. Swali la kujiuliza, alikuwa anatembeje wakati amefungwa sanda miguuni na mikononi na ametoka nje ya nini? Ya kaburi. Ninachotaka kukuonyesha, unaweza ukafufuka pamoja na Yesu, lakini ukawa umefufuka una sanda na umefungwa leso, lakini unatembea ukisema nimeokoka. Lakini Yesu alipoona ametoka nje, huyu mtu bado anayo sanda, akasema mfungueni hiyo sanda, mfungue na hiyo leso, mwache aende zake. Lakini alitokeje kaburini kama alikuwa amefungwa sanda na leso? Kuna vitu vinaonyesha uwezekano wa kutembea na sanda na leso ilikuwa inawezekana. Na ndio maana alikuwa anatembea huko na sanda na leso. Kwa kama alikuwa anatembea na sanda na leso, na Yesu alichokiona, huyu mtu atakuwa anaonekana bado ana harufu ya umaiti, bado ana harufu ya kwenye kaburi, manake bado anatembea na sanda ya kaburini, anatembea na leso ya kaburini. Nataka Mungu akakuondolea harufu ya kipagani katikati yako. Kuna vitu unatembea navyo huku umeokoka, na hata watu wakitazama nauliza, huyu ameokoka ni mpagani? Kwa nini? Kwa sababu wanaona kuna sanda bado unayo, kuna leso bado unayo, hawaelewi huyu ni mtu wa aina gani. Yesu anasema mfungueni sanda pamoja na leso. Natamani Mungu akufungue sanda pamoja na leso. Na ndio maana Yesu hakutoka na sanda. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, utanielewa. Walinzi na wenyewe walipokuwa wametoka, wamemwona kabisa Yesu amefufuka. Naamini alipotoka mle hakutoka bila nguo, lakini kumbuka kule chini ameacha sanda na leso. Ametoka kwenye lile kaburi. Walinzi wakaanguka kama watu waliofanya nini? Waliokufa. Wakatoka wakaenda mitaani, wakawahadisia watu kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Wakaeleza kilichowatokea. Kwa sababu kama wasingelikuwepo historia ya Yesu isingekaa vizuri. Kuna watu wapo kukuzuia ili historia ya Yesu kae vizuri kwako. Kama wasipokuzuia, historia yako haitakaa vizuri. Sikiliza, ushuhuda wako hautakaa vizuri. Sikiliza, imani yako haitakaa vizuri. Kuna watu wameweka wasimame, wakulinde mpaka siku ya tatu, ili utakapotoka waseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu ali hai. Tulimzuia lakini ametoka. Usihuzunike. Kuna watu wamepambana na wewe, na Mungu amewaacha makusudi Mungu aje ajitukuze katikati yako. Hajawaondoa, amewaacha wafanyike kuwa mwiba ili Mungu aje ajitukuze kwamba mimi huyu ni mtumishi wangu. Usilalamike mpendwa, inawezekana changamoto unazopitia ni moja ya daraja kuelekea juu. Kuna namna unatengenezwa. Kama walinzi wasingeenda, historia ya Yesu ingekuwa haijulikani. Ilitokea tokeaje? Alifufuka fufukaje? Jiwe lilitokaje? Wapo ili ijulikane wewe ni Mungu amekuita. Wapo ili kuthibitisha kusudi la Mungu lipo ndani yako. Usiumie mtu wa Mungu. Kuna wakati unapitia changamoto, haijalishi ni kwenye eneo gani, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maisha ya kiroho. Kuna wakati unataka kukata tamaa, usikate tamaa. Kuna hao ambao adui amefanya wakuzuie, lakini Mungu ameruhusu ili ajitukuze.
Kama Mungu asingewaruhusu kwa Ayubu, utukufu wa Mungu usingeonekana kupitia Ayubu. Kuna vitu Mungu anaruhusu kwenye maisha yako, kuna maumivu Mungu anaruhusu kwenye maisha yako, ili atakapojitukuza ijulikane ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo usiangalie namna ulivyo, usiangalie matisho, usiangalie shida. Mungu aliruhusu walinde, Mungu ameruhusu adui ya kuandame, lakini kuna majira ya kumwangamiza adui yanakuja. Kutakapoanza kupambazuka, mkono wa Bwana utasimama. Mkono wa Bwana utasimama. Usiangalie itakuwa saa ngapi, uangalie mkono wa Bwana ali hai. Liamini neno la Mungu aliye hai kwamba Mungu hanyamazi, Mungu hachelewi wala hawai. Muamini Mungu hai. Watu wengi tumevunjika moyo na kurudi nyuma. Muamini Mungu aliye hai. Liamini neno la Bwana. Cha msingi, kaa kwenye nafasi, vuka pamoja na Yesu. Ondoa hizo leso zinazokuzunguka, ondoa sanda zinazokuzunguka, ili wewe uendelee kutembea pamoja na nani? Na Bwana. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ametoka kaburini na sanda anatembea nazo. Na tunaona watu wengi, Biblia inasema kama tulikufa pamoja naye tutafufuliwa pamoja naye. Si ndio ilivyosema? Kama tulikufa pamoja naye kadhalika tutafufuliwa pamoja na nani? Na yeye. Sasa sijui kama Kristo alifufuka na sanda au alifufuka na leso. Kuna namna unatakiwa kujua kama umefufuka na Yesu. Si kama mmenielewa. Mmenielewa mtu wa Mungu? Biblia inasema sisi tu kule kufa na Kristo tulitahiriwa utu wa kale wote. Ni hatari unapoukuta utu wa kale kwa mtu aliyetahiriwa na kuondolewa utu wa kale, alafu ghafla ukuta utu wa kale uko kwa mtu mpya. Sasa hii ni jambo gumu kidogo. Unajua tabia yako inakupa tafsiri ya aina wewe ulivyo hata kabla mimi sijasema. Yaani nakutafsiri wewe ulivyo. Wakolosai 2:9 hadi 14.
Maneno ya Mungu yanasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Weka nukta. Weka nukta. Nasema yani ninyi mmetahiriwa kwa nini? Na Kristo, kwa tohara ya Kristo. Yaani mmetahiriwa kuondolewa utu wa nini? Wa kale. Umenielewa? Pale juu kidogo anasema hivi, yeye Kristo ni mtimilifu na sisi tumetimilika. Tunaenda pamoja kanisa?
Amina.
Sasa lazima uanze kujiangalia, wewe ni mtimilifu? Na je, hiyo tohara ya Kristo imepita kwako au haijapita? Au ilipita upande mmoja, upande mmoja ukutahiriwa? Kama umefufuliwa na Kristo maana umetahiriwa. Na kama umetahiriwa, je, wewe umetahiriwa mwili mzima au kuna maeneo hujatahiriwa? Nazungumza kufufuka pamoja na Kristo. Kristo hakufufuka mguu kawa kaburini. Kristo hakufufuka jicho kaliacha kaburini. Alipofufuka ndio maana aliteka mateka. Kabla ya Kristo kulikuwa usikii kitu, kalama si hii, kalama hii, usikii kitu hicho. Si kama nielewa. Ndio maana Biblia inasema aliteka mateka, akakokota, akaja kuwapa wanadamu vipawa. Tunaelewana wapendwa? Hakuna kitu aliacha, aliondoka na vitu vyote utimilifu. Alifufuka mzima mzima. Kuna watu walipokuwa wakifufuka pamoja na Kristo, kuna vitu vingine waliviacha, wengine walifufuka nusu, kipande kijafufuka. Wengine walifufuka kipande, kipande kijafufuka. Wengine walitahiriwa kichwa, kiuno hakutahiriwa. Wengine walitahiriwa mguu, mdomo haukutahiriwa. Kuna watu walipokuwa wanatahiriwa, midomo yao haikutahiriwa. Kuna watu walipokuwa wanatahiriwa, sikiliza, miguu yao haikutahiriwa, inakimbilia kufanya mabaya, midomo inateta usiku kucha, wanafinyanga usiku na mchana, wanawaza mabaya na kuwa, lakini wametahiriwa. Hawa wametahiriwa nusu. Endelea kidogo mbele.
Mstari wa 12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yetu, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleza sisi tumetahiriwa na Kristo. Umenielewa mtu wa Mungu? Manake tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Yaani naposema tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, manake alitarajia zile tabia za zamani kabla hatujaokoka. Automatically tulipokufa pamoja na yeye tungeliziacha kaburini na tungeinuka tukifanana na Yesu. Na kitu Yesu anachokishangaa, tulipokuwa tumekufa kaburini tukaibuka na uasherati bado tunao kanisani, tukaibuka na usengenyaji bado tunao kanisani. Kile kiumbe kipya hakipo. Tuna kanisa ambalo bado halijafufuka, inatakiwa tuanze kufanya ufufuo upya. Tuna kanisa ambalo halijui kama Yesu alikuja kufufuka na alijui kama alikufa pamoja naye na kafufuka pamoja naye. Nikasema juzi, unaona mtu anakuambia mimi singelikuwa kuokoka, wewe hukufufuka pamoja na Yesu, bado uko kaburini wewe, bado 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 bado. Mtu ana hasira mpaka anavunja sahani, bado haujafufuka na Yesu, bado bado bado. Sijaona bado. Sikiliza, Mungu anatarajia kuona kiumbe kilichotengenezwa kimekuwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, kinafanana na Kristo. Kumbuka wewe ni bibi harusi unayetakiwa kufanana na bwana harusi. Yesu hawezi kuoa kahaba, hawezi kuoa wasengenyaji. Na ndio maana alileta wokovu, ajitengenezee kanisa, ajitengenezee bibi harusi safi, mwenye bikira safi, aliyetengenezwa, aliyesafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Tuna kanisa leo ambalo bado halijafufuka, bado lina tabia za kale, bado liko kwenye jeneza, bado limefungwa sanda, lakini linasema Bwana Yesu asifiwe. Bado linasema Bwana Yesu asifiwe, lakini liko kaburini. Liko kaburini, linatembea na sanda barabarani, bado linanukia maiti. Yesu alishafufuka, mauti imeshindwa na uzima. Wapi mauti ushindi wako? Lakini bado umekufa, umekuwa kiumbe cha kale. Mungu anataka aingilie kati, anatamani ubadilike uwe kiumbe kipya, utengenezwe mlokole mpya, utengenezwe mtu mwenye imani mpya, uliyedhamiria kuiona mbingu, usiyekuwa na mambo mawili. Anataka watu wenye nia moja ya